Siaka ni kusikiza ground. Hapa Gilgil, hapa Gilgil, munasemaje? Munasemaje? Gilgil munasemaje? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, mtu ya kutenga, mtu ya Vision 2060. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Watu ya Gilgil, watu ya Gilgil, nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu biashara? Nani amepora mali ya Wakenya? Nani adui ya Mlima Kenya? Nani amesaidia Susan Kihika kupora Nakuru? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Watu ya Gilgil wanasema Kasongo aende, Kasongo aende. Mimi naomba hii mabango muweke chini tafadhali. Na wewe umetuma mabango hapa, kama uweki chini sitakupatia nafasi kuongea. Nikiona picha yako, picha yako iongee, hutaongea hapa, si ndio? Iko haja gani ya kuleta picha na wewe uko hapa? Picha uleta saa ile wewe hakuna, lakini kama uko, iko haja ya picha? Si uko wewe live live? Wewe unasikia wewe PM, wewe mtu ya PM, weka hiyo kitu chini. Wewe weka hiyo, wewe weka hiyo kitu chini. Wewe tutakusaidia, sawa? Hawa familia ya nani? Ya Kagere, si ndio? Haya, nimeona nitakusaidia. Thank you. I'll help you. Sawa. Gilgil oye! Mumeamua tusaidiane kufukuza Kasongo. Huyu Kasongo amekwama. Juzi nimeita taarifa, nimeangalia mambo ya Kasongo ya mwaka 4, vile ametudanganya, vile ameharibu masomo, ameharibu kila kitu, ameua watoto, ameiba kila kitu. Sasa analia, kuliko ajibu mimi, anajificha kwa Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta hatakuwa kwa debe Kasongo. Ile mtu utapambana naye kwa debe ni Riggy G mwenyewe mwaka ujao. Harambee! Kwa hivyo wewe Kasongo, wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta amestaafu. Alikuachia nchi imesimama. Alikuachia nchi iko na usalama. Umeharibu, umeleta goons, wameharibu Kenya. Alikuachia nchi Linda Mama ilikuwa inafanya kazi, umeharibu. Alikuachia nchi ambaye masomo yanaendelea, umeharibu. Sasa vile Riggy G amekuhangaisha, unataka kujificha kwa Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta is not your competitor. President Uhuru Kenyatta is not a candidate in the next election. Ile mtu atakuhangaisha Kasongo na akupeleke nyumbani ni Riggy G mwenyewe ambaye ako hapa. Nimemsukuma, analia kama imeshikwa na mtego. Wewe wacha kuharibu mkutano hiyo, kutoroka toroka hiyo. Iko vijana kila wakati nikiwa hapa wanajifanya ati iko shida ndio watu watoke kwa mkutano. Na hiyo ni ujinga ambaye haitakikani hapa katika Gilgil. Harambee! Hiyo vijana wanatumangwa na huyu gavana Bonoko anaitwa Susan Kihika. Gavana Susan Kihika ni msaliti, si msaliti? Ni msaliti, si msaliti?
Huyu gavana Susan Kihika ameshikana na bwana yake, wameiba hospitali ya War Memorial Hospital. Wameshikana na bwana yake, wameiba maploti ya watu ya Nakuru. Ameshikana na bwana yake, wamechukua contract yote ya Nakuru County. Watu ya Nakuru wamewachwa bila chochote. Huyu gavana Kihika ni msaliti. Aende asiende? Wangapi wanasema gavana Kihika ni one term, one term, one term, one term? Harambee! Tunasema Kihika waende nyumbani na Kasongo, si ndio? Si aende na yeye Kasongo, aende na Kasongo Sugoi? Si anaweza kaa kwake ampikie Kasongo nyumbani? Aende na Kasongo asiende? Tumekubali. Ni Nairobi County, na Nairobi karibu yote iko nyuma ya Riggy G, si ndio? Namba 2 kwa kura ya Kenya ni Kiambu County na 1.5. County ya tatu kwa kura Jamhuri ya Kenya ni county ya Nakuru ikiwa na 1.1 million votes. Mimi nauliza, kaunti ya Nakuru iko nyuma ya nani? Nakuru iko nyuma ya nani? Kaunti ya nne ni kaunti ya Kakamega na iko nyuma ya Riggy G. Kaunti ya tano ni kaunti ya Meru iko nyuma ya Riggy G. Kaunti tano zile zinaongoza kura ya Kenya zikiwa na kura milioni 8, yote iko nyuma ya Riggy G mwenyewe. Na kwa hivyo watu ya Nakuru, mkiniunga mkono, nitakuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya asubuhi na mapema. Nakuru oye! Mtaniunga mkono? Wacha nione watu wanasema Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G. Harambee! Naomba watu wangu wa Gilgil, tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tulipofika kwa mtu akatuambia tushuke, tukapata tabu. Sasa tumetengeneza gari letu la kisiasa la kutafuta serikali na kuchunga interest zetu kama jamii, na hiyo gari letu na hakuna ingine, ni gari ya DC. Kwa hivyo mimi naomba gavana wa Nakuru mtusaidie wa chama cha DCP. Mumekubali? Gavana wa Nakuru ni wa chama gani? Gavana atachaguliwa na chama gani? Senator, mama county, mbunge, MCA. Nataka kuambia nyinyi, iko mtu mwingine ya Kasongo anajifanya mjanja, anaitwa Lee Kinyanjui, alikuwa gavana hapa. Yeye ni waziri wa Kasongo, wanakula na Kasongo, wanakaa na Kasongo, wanatuhangaisha na Kasongo. Ati yeye anafikiria ni mjanja. Saa ile Kasongo anatuhangaisha watu ya Nakuru, yeye wako na Kasongo pamoja. Ati hapo mwisho, ati mwisho ya mwaka, ati atoke kwa Kasongo, ati akuje Nakuru, ati mumchague akuwe gavana wa Nakuru. Itawezekana? Wewe Lee Kinyanjui, unafikiria wewe ni mjanja sana. Ati saa hii uko na Kasongo, mnakula na yeye, mnahangaisha watu ya Nakuru pamoja. Wewe tukihangaishwa na Kasongo mko pamoja. Ati dakika ya mwisho ati ujifanye umetoka kwa Kasongo, ati urudi hapa kwa watu ya Nakuru, ati wakuchague gavana. Wewe unafikiria watu ya Nakuru ni wajinga? Hakuna tofauti ya Kasongo na Susan Kihika na Lee Kinyanjui, wote ni kitu kimoja. Mucera na Mukondo, Mucera na Mukondo, Mucera na Moici, Mucera na Githinji, Mucera na Githinji. Wale wanakaa na Kasongo akiua watoto wetu, Hata hao ni wauaji. Wale wanakaa na Kasongo akiiba mali ya Wakenya, hata hao ni wezi. Na gotire moishi na ke. Gotire moishi na ke. Kwa hivyo wote watapata adabu moja. Mimi nataka niseme ndio niite viongozi. Ndio niite viongozi hapa. Na kabla sijaendelea sana, niseme watu ya Nakuru. Watu ya Nakuru. Mimi nimekuja hapa Nakuru. Pale mlimani nimefukuza Kasongo. Si mliona Ol Kalou? Mliona? Tumefukuza Kasongo. Pale Masaini, Kajiado, Narok nimefukuza Kasongo. Sasa nimekuja Nakuru leo na kesho tusaidiane tufukuze Kasongo Nakuru. Mtanisaidia? Afukuzwe asifukuzwe? Wiki ijayo mimi nataka kufuata Kasongo kwao nyumbani. Nataka kuenda kwa jamii ya Kipsigis nifukuze Kasongo huko kwa jamii ya Kipsigis, kwa sababu amekataliwa na kila mtu, hata watu yao. Wa Kipsigis ameiba mashamba yao, ameua watu yao. Wa Kipsigis wameniambia, Riggy G, kuja utuokoe vile umeokoa Wakenya wengine. Wa Kipsigis waokolewe wasiokolewe? Wasaidiwe wasaidiwe? Wangapi wamenituma niende kwa Kipsigis nikaokoe jamii ya Kipsigis? Harambee! Harambee! Nataka kabla kuita viongozi wengine ndio tukubaliane vile tutafanya mwaka ujao. Ol Kalou ni jirani wenu. Watu wa Ol Kalou walikuwa wanaletwa hapa Gilgil, wanapewa pesa kila mtu 2,000. Wakipewa 2,000 wanapitia nyumbani kwa Kavametho, wanamwachia 1,000 asaidie campaign ya DCP. Ni wangwana si wangwana? Mimi nataka nimuletee firstborn wa DCP, mjumbe wa Ol Kalou, Mheshimiwa Douglas Kamau, mjumbe wa Ol Kalou.
Mnasemaje? Mnasemaje? Ndĩmũrie kĩũria andũ aitũ. Ndĩmũrie. Inyuĩ mũrĩ a kĩama kĩrĩkũ? Wacha nione wanapenda DCP, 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 DCP. Nimuulize. Mnajua King wa Mlima anaitwa aje? Anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Wacha nione wanapenda Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G. Nĩ mamũriganio wĩtha. Gaka niko kana, wacha kidogo watu wa vuvuzela, mtapiga. Mimi niko na maneno mawili tu ya kusema. Mimi nataka kuambia Kasongo. Kasongo, you can fool all the people sometimes. Kama vile ulitudanganya 2022, tukaingia ndani ya wheelbarrow. Kasongo, you can fool some people all the times. Venye unadanganya akina Ichung'wah na akina Junet. Lakini Kasongo, you cannot fool all the people at all the times. Wewe tunakugojea 2027. Siku zako ambazo zimebaki ni siku 362, 362 days. Kasongo ataenda nyumbani, ataenda nyumbani, ataenda nyumbani. Wacha nione wasema Kasongo aende, aende. Kasongo, tulikusikiza jana. We listened to you yesterday. Let me tell you, Kasongo, one, on the university funding model, watoto wetu wa university hawaendi shule. Wewe umeharibu masomo. Wacha kusema Uhuru ndiye aliharibu masomo. Wewe ndio umeharibu masomo. Ya pili, hii kitu yako inaitwa SHA. Huko kwetu tunaita shaitani. Ama inafanya kazi? Aende asiende? Aende asiende? Wewe Kasongo, tunakuambia hivi, hatukuchukii, tunakudharau wewe. Na 2027 unaenda nyumbani. Wa mwisho, andũ aitũ a Girigiri ndĩmũcokerie ngatho. Ma nĩ mũrokire Karau.
Vile wakora alikuwa anajaribu kupitia hapa, mkawasimamishia pale Karunga, mkawaambia watapeleka ujinga Ol Kalou. Mimi nataka kutambua viongozi wawili. Kuna huyu jamaa anaitwa Njoroge alikuwa anashinda Ol Kalou. Kuna jamaa mwingine anaitwa Athens alikuwa anashinda Ol Kalou. Mimi nawashukuru sana kwa kunishikilia. Mungu awabariki na watende mema.
Haya, niko na mjumbe hapa jirani, mjumbe wa Kipipiri, the Honorable Wanjiku Muhia. Ako wapi wa Muhia? Wale wajumbe wengine nitamtambua, mutaenda kuongea mbele. Nataka kumtambua Senator wa Laikipia John Kinyua, mpigie makofi. Senator wa Murang'a Joe Nyutu, mpigie makofi. Senator wa Kirinyaga Kamau Murango, pigia makofi. Mbunge wa Kigumo Bwana Mheshimiwa Munyoro, pigia makofi. Mbunge wa Gatanga Edward Muriu, pigia makofi. Mjumbe wa Kajiado North Onesmus Ngogoyo, pigia makofi. Mjumbe wa Mukurweini John Kaguchia, pigia makofi. Mjumbe wa EALA Kanini Kega. Mjumbe aseme, mjumbe Wanjiku Muhia aseme kitu kwa sababu ni jirani.
Gilgil oye! Gilgil munasemaje? Munasemaje? Kĩama kĩanyu nĩ kĩrĩkũ? Mũtongoria witũ nĩ ũrĩkũ? Gilgil tunawashukuru, mlitusaidia pale Ol Kalou. Niliona wengine wenyu pia mlikuja pale kukula pesa. Tulisema mambo ni kukula pesa, kupiga kura na kulinda, na baadaye kusema one, kusema one. Nataka kumwongelesha bara mwingine anaitwa Junet Mohamed. Anasema hawezi fanya kazi na Riggy G. Wewe Junet Mohamed umefanya kazi na chama yako ya ODM mwaka 20 na haujaitoa rais. Riggy G sio ligi yako. Ametoa rais wa chama ya TNA, ametoa rais wa chama ya Jubilee, ametoa rais wa chama ya UD, na sasa ako DC, na DCP itatoa rais, haitatoa rais? DCP itatoa rais. Harambee! Ya mwisho, wewe Mheshimiwa Ruto, wachana na Uhuru Muigai Kenyatta. Sisi sio wajinga tena, tutakuwa tukisimama na vijana wetu. Ukiongelesha Riggy G tunakujibu, ukiongelesha Uhuru tunakujibu. Kwa hivyo mkome Uhuru Muigai. Gilgil harambee!
Niko na mjumbe wa Kayole pale Embakasi Central aseme jambo. Major Dong.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Meja Donk Benjamin Gathiru, mbunge wa Embakasi Central. Pale Embakasi Central ni ile area ya Kayole. Kule kwetu Nairobi tumesema chama ni moja. Hiyo chama ni chama gani?
Karibia basi.
Na tumesema tuko na rais mwenye tutachagua tarehe 10 mwezi wa 8 next year. Hapa kwenu mnajua anaitwa nani? Mnajua jina ya rais mwenye tunachagua anaitwa nani? Mimi nataka pia niseme, juzi mheshimiwa ametoa taarifa, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Sisi tukiwa pale tunaona leader of government business, yule ni majority leader. Badala ya kujibu ile maswali Rigathi aliuliza on behalf ya wananchi, tunaona anaenda kumtusi. Ashindwe asishindwe? Ashindwe asishindwe? Ya mwisho, nimesikia Junet Mohamed, nimesikia Gladys Wanga Wakisema hawawezi fanya kazi na Rigathi Gachagua. Na sisi tunawauliza Bwana Junet, Mheshimiwa Wanga, siku gani Rigathi Gachagua alikuomba mfanye na yeye kazi? Siku gani aliwaomba wafanye kazi? Waende wasiende? Waende wasiende? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, niko na Simba, msichana mdogo kutoka Kirinyaga, the Honorable Gacheri, aseme jambo.
Gilgil hoye! Harambee! Kasongo ende asiende? Mundu utari wona Gacheri, Gacheri aigana ũguo, hana ũguo na aragia ũguo. Mimi nataka niseme jambo moja tu. Nĩmũronire Kasongo akiuga nĩarenda gũcenjia katiba? Mliona akisema anataka kubadilisha katiba? Tunakwambia wewe William Samoei Ruto, kama umeshindwa na kazi uende nyumbani. Hatutakubali ubadilishe katiba ya Kenya. Tunajua ya kwamba unataka kubadilisha ujiongezee miaka. Hatuwezi kukubali kama wananchi ya Kenya ya kwamba mwaka ujayo hakuna uchaguzi. Aende asiende? Harambee! Mnapenda Riggy G? Mnapenda Riggy G? Akisimama kura ya rais mtampea? Mtapea Riggy G kura? Acha nione kura ya Riggy G, ya Riggy G. Asanteni sana.
Asante sana. Nataka niite sasa kijana ananisaidia kwa kazi ya kusukuma Getungati wetu, kijana ya Nyandarua, the Honorable Senator John Methu.
As Gilgil oye! Gilgil oye! Gilgil oye! Hebu niombe tuweke mabango chini ndio tuonane sawa sawa. Hebu tuweke mabango chini ndio tuonane sawa sawa. Hebu tuweke chini ndio tuonane sawa sawa. Gilgil oye! Gilgil oye! Gilgil harambee! Gilgil harambee! Kasongo ende asiende? Kasongo ende asiende? Gilgil mnasemaje? Gilgil mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Mimi nataka niseme maneno kidogo. Na nimefika hapa nikakumbuka iko siku ingine nilikuwa hapa nikaongea na nyinyi na tukaongea vizuri. Saa ile nimeongea na nyinyi, Kasongo akanipiga tear gas. Si mnakumbuka? Si mnakumbuka? Mimi najua ile kamera Kasongo anaangalia ni ile. Nataka nikwambie wewe Kasongo, wewe. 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 Kama wewe ni mwanaume rusha leo. Kama wewe ni mwanaume rusha leo. Wewe Kasongo wewe. Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutakafukuza. Tutakafukuza. Kasongo. Kasongo. Mimi ninasema maneno mawili na niseme kwa haraka sana. Jambo ya kwanza, mimi nataka niwashukuru watu wa hapa. Siku ile tulikuwa na maneno huko Ol Kalou, watu wa Gilgil mlisimama na sisi. Na mliona tulifinya hawa, tulifinya hatukufinya. Tulifinya hatukufinya. Tulimshinda hatukumshinda. Watu mimi najua hata hapa iko watu walikuwa wanakuja Ol Kalou. Na wengine walikuwa wanaenda Acacia. Mkifika hapa mnasema hata nyinyi ni watu wa Ol Kalou. Hata na nyinyi mpangwe. Tungiria kindu kia mundu ucio ri no twithue. Tukimuthura ni atunete kindu. Tungiria thaa ici no twithue. Kiria mutonire inyuĩ ri, kiria ithuĩ tuonire ri, inyuĩ muonire o kahiũ. Ithuĩ twaneirwo mũkondoro, tũkĩnengerwo mũrĩngĩti, tũkĩrĩa mũcere, tũkĩrĩa mboco, tũkĩruga na ngasi, na tũgĩcoka tũkĩheo nginya iratũ. Twarĩkia ũguo tũkĩmwĩra one, twamwĩra one. Sasa wewe William Ruto, jana nimekuona, tumesukuma wewe, tumefikisha wewe kona. Sasa nilikuona umefika unaenda kupiga kelele huko kwenu.
Tumesukuma wewe, tumefikisha wewe Eldoret. Na bado. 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 Wewe ukifukuza mtu anaitwa Rigathi Gachagua, ulikuwa unafikiria tutakuchekea? Tulikwambia usiguze mlima, si aliguza? Akiguza mlima alikuwa anataka tumuoneshe meno. Tangia alipoguza mlima na mimi nikasema sinyoi. Gilgil oye! Gilgil oye! Wewe ulikuwa unajifanya mjanja. Kione, kione, uliora nyamarika. Ni mwĩro wa ngoro ĩ, o ũrĩa ũtakinyaga. Kasongo anyamarike asinyamarike. Anyamarike asinyamarike. Na kwa sababu yeye hasikii Kikuyu, wacha nikuimbie na Kiingereza. See, see, the way you are suffering, it is the law of the heart that he never reach. Kasongo aumia siumie, aumia siumie. Akifukuza huyu Rigathi Gachagua, alitaka huyu Rigathi Gachagua asahaulike. Alisema baada ya wiki 2 Rigathi atasahaulika. Si mpaka saa hii anamsumbua? Si mpaka saa hii amemshika? Si mnajua Rigathi ameshika mahali fulani? Mnajua amemshika mahali fulani? Mnajua ameshika mahali fulani? Ameshika hajashika? Afinye asifinye? Afinye asifinye? Akifukuza Rigathi Gachagua, alikuwa nadhani amemaliza. Wanyenjeire ririkui Ngai agĩthikathika wendaga kwĩra ihiga ĩ ngĩgwĩra thibũnji, si ndio? Kwa sababu wewe Kikuyu, wacha nikutafsirie. You dig me deep we God put soil. Gilgil oye! Wacha nione kule ya Rigathi Gachagua, ya Rigathi Gachagua, ya Rigathi Gachagua. Na mwisho hapa Gilgil, gavana mtachagua chama gani? Gavana wa chama gani? Mbunge wa chama gani? Senator wa chama gani? Woman rep wa chama gani? MCA wa chama gani? Na huyu Riggy G mnampangiaje? Mnampangiaje? Huyu Riggy G mnampangiaje? Aende State House. Aende State House. Wacha nione watu wanasema aende State House, aende State House, aende State House. Na tunamwambia mtu anaitwa William Ruto. Wewe William Ruto, ni kama tumekusukuma mpaka umechanganyikiwa. Mtu ya kushindana na yeye, hapana Uhuru Kenyatta. Wachana na Uhuru Kenyatta. Wewe Kasongo wewe. Wachana na Uhuru Kenyatta. Wewe Kasongo wewe. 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 Wachana na Uhuru Kenyatta. Mtu ya rika yako, mtu ya size yako. Wewe ng'ang'ana na Rigathi Gachagua. Mtu anakutoa kwa kiti ni mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Neguo. Sasa mmesema governor mtachagua wa DCP, si ndio? Lakini kabla tusikize patron wetu Mheshimiwa Jane Kihara.
Aiya. Aiya. Gilgil nĩguo mumerĩte. Nĩ mwendete Gachagua. Your Excellency, watu wa Gilgil walikuwa watu wangu na ni watu wazuri. Tunaambia Kasongo leo, anatuambia mambo ya 2060. Kasongo ajue kuna wale hatujui tutakula nini leo hii. Youth mpo? Youth mpo? Kasongo amewaibia kesho yenu na lazima tumfukuze, si ndio? Nyinyi watu wa Gachagua kabisa kabisa. Nakuru sisi zote tumesema tutakuwa DCP, tufuate Rigathi Gachagua. Harambee! Harambee! Onyesha mimi kura ya Rigathi, ya Rigathi, ya Rigathi, ya Rigathi. God bless you.
Asanteni sana. Wale aspirant wenye mko hapa, mnajua safari yetu yenye tuko nayo ni safari ndefu sana. Kwa hivyo ni kusema jina, kiti, tukienda mbele. Hapa iko Mheshimiwa Mercy Gakuya, alikuwa mbunge wa Kasarani.
DCP, DCP tunasema ni Riggy G the sixth. Mimi ni wa NEC ya DCP na kule Kanairo tunasema pana tambua mambo ni DCP.
Asante. Asante. Haya, tuanze na wale wanaomba kiti ya gavana. Geoffrey Gitau Mwangi, panda hapo. Hakuna. Basi.
Gilgil oye! Gilgil oye! Tunatafuta gavana mpya. Mimi kama CPA Geoffrey Gitau Mwangi nataka kuwa gavana wenu mpya, ndio turudishe Linda Mama, ndio turudishe Edu Afya, ndio tutengeneze Nakuru yetu, matibabu yakuwe bora.
Asante. Thank you.
Asanteni sana.
Iko Ibrahim Karanja. Ibrahim Karanja, panda hapo. Kiti ya governor.
Gilgil oye! Gilgil oye! Mimi ndio Ibrahim Karanja, yule Gen Z ambaye anaomba kiti ya gavana hapa katika kaunti ya Nakuru. Na mimi ninasema hivi, mimi sina kitambi lakini niko na akili.
Asante.
Mimi sina mvi, sina ile nywele nyeupe, lakini niko na akili.
Asante. Thank you.
Watu wa Gilgil waulize, nyinyi mtachagua kitambi ama mtachagua akili?
Thank you. Asante.
Gilgil tunasema gavana ni kijana, gavana ni Karanja.
Mheshimiwa Joel Kairo.
Gilgil harambee! Harambee! Majina yangu ni Joel Kairo, nilikuwa spika wenyu hapa na nilikuwa waziri wa barabara. Niko na maswali tatu peke yake. Chama ni gani? Rais ni nani? Na gavana ni nani? Are as many of the opinion that Kairo atakuwa governor wa Nakuru, say aye.
Asante.
There is no contrary opinion. The message is home.
Thank you.
Asanteni sana.
Bas, tuende kwa wale wanaomba kiti ya senator. Tuanze na Peter Junge. Ako hapa. Haya. Tuende kwa Dr. Peter Mbae. Haya, tuende kwa Dr. Peter Mbae.
Hae, Gilgil harambee! Harambee! Asante sana. Jina langu Daktari Peter Mbae, daktari wa siasa, uongozi na utawala. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mtu anaitwa Karanja wa Mariamu, mheshimiwa.
Harambee! Mimi kwa majina naitwa Karanja Wamboi wa Mariamu, mtoto wa single mother. Mimi ndiye nataka kuwa Methu wa Nakuru. Harambee!
Asanti. Sami Muraya, panda hapo.
Gilgil hoye! Mimi kama mtoto wenyu, kama kijana wenyu ambaye amezaliwa hapa Nakuru, mimi naomba kazi. Naomba kazi ya senator na nitawafanyia kazi safi kwa sababu mimi ni mtu ya economist kama Kibaki.
Asanti.
Kwa majina yangu naitwa Economist Sami Muraya Yeshohe.
Janet Mkenya, Mheshimiwa Janet Mkenya.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Janet Mkenya Moraa, msichana wa hapa Nakuru, amelelewa huku. Nasimama kiti ya Senator 2027 kuhakikisha mmepata elimu bora.
Asanti.
Harambee!
Asanti. Wakili Lawrence Karanja.
Harambee! Gilgil mnasemaje? Seneta ni nani? Mimi naitwa Wakili Lawrence Karanja. Kwa mapenzi ya Mungu, Senator 2027, tufukuze hawa waizi, hawa wanaharibu mali ya umma, hawa wanaharibu Kenya. Harambee!
Asanti. Naomi Wanjiru. Haya, tuende kwa wale wanaomba kiti ya woman rep. Assumpta Muiruri.
Hey, sema Simba. Sema Simba. Naitwa Assumpta Wangui wa Muiruri, kufa makanga. Kufa makanga. Assumpta anaweza hawezi? Women representative.
Asante.
Nakuru County.
Thank you.
Thank you.
Mheshimiwa Beatrice Mumbi.
Harambee! Mi naitwa Mombi Macharia, Woman Rep 2027. Our party leader Bwana Riggy G na our able senator, our SG. Mimi nataka mumulike ofisi ya Nakuru kwa sababu sio haki nikiwa Naivasha nimewekwa kwa list ya senator, na hii chama yetu tunajua itakuwa free and fair nomination. Kwa hivyo Bwana SG, mulika akina Simba.
Asante.
Mimi ni mwanamke jasiri na ndege tungati njĩtagwo Mũmbi nyina wa rũrĩrĩ.
Asante. Thank you. Thank you. Thank you. Haya, Rehema Njeri. Rehema Njeri.
Asante.
Turudishe dignity kwa kiti cha woman rep pale kwa ballot. Ukisahau Rehema Njeri, angalia kipara, mambo itakuwa sawa. Asanteni sana.
Muthoni Wainaina. Muthoni Wainaina.
Gilgil oye! Gilgil oye! Shosho yangu ni wa hapa Begi, niko nyumbani, siko nyumbani. Ndĩraikarire ũũ ndĩrona andũ aya nĩ maratũkua wana. Gĩtĩ kĩu kĩa women rep kĩarĩ Naikuru hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Gĩkiuma Naikuru, gĩgĩthiĩ na kũu Kuresoi. Gĩikarĩte na kũu mĩaka 15. Rita rĩrĩ tũraugire tũhũndũre ng'ombe, mũkamorore itherero.
Asante.
Ona ithuĩ rĩu tũgĩkame, kana nĩ atĩa andũ aitũ?
Thank you.
Na ngĩrĩkia, our SG, na imũtionaga metho, na imũtionaga ceri, mũtikĩmongerere gĩtungati gĩkĩ gĩgwĩtwo Harmony Wairimu wa Gabogo.
Asante.
Asanteni sana.
Thank you. Philomena Njeri. Philomena Njeri.
Harambee! Andũ a Girigiri mũrĩega? Ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, Philomena nĩ atuĩte matua gũtuĩka gĩtungati kĩa Rigathi wa Gachagua, koguo mũnjagũre nduĩke woman rep wa Nakuru County.
Asante.
Harambee!
Thank you. Eunice Wambui Mama Soko.
Asante, asante. Gilgil hoye! Gilgil hoye! Getungati hoye! Nashukuru sana kufika hapa siku ya leo. Meli imeshang'oa nanga. Chama hapa katika Nakuru County, hasa hapa Gilgil, ni chama cha DCP. Tunaenda pamoja. Gilgil hoye!
Asante.
Mimi naitwa Eunice Mama Soko Moreithi, kiti ni cha Woman Rep. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Elizabeth Wanjiru. Janet Chepngeno.
Watu wa Gilgil, hamjambo? Hamjambo? Mimi naitwa Janet Chepngeno. Natoka upande wa Kuresoi.
Asante.
Na sisi huko tumeamua tuko DCP.
Thank you.
Tunaenda kuchagua gavana wa DCP na tunaenda kuchagua senator wa DCP. Na mimi hapa niko hapa nataka kiti cha women rep.
Asante. Asante.
Nami ni mtanipea.
Thank you.
Mama, nataka nifanye kazi na nyinyi.
Thank you, thank you, thank you mheshimiwa. Asante sana. Tuende kwa wale wanaomba kiti ya bunge hapa Gilgil. Tuanze na Mheshimiwa Mathenge Nderitu.
Gilgil oye! Harambee! Sisi tunasema Kasongo aende. Sana na yeye hapa wakati alikuja, kumbuka. Sasa tuko nyuma ya Riggy G, Mathenge Nderitu, Gilgil.
Sana. Kwa mkutano yenu na mimi yetu, na mimi nataka niwaambie kama secretary mtu mwenye haupendi, kama amepanda hapa, wewe unanyamaza. Mwenye unapenda unashangilia. Si namna hiyo? Hapa kwa mkutano yetu hakuna kupigiana kelele. Mnanielewa? Si tuendelee namna hiyo? Tuende kwa John Thuo. John Thuo, panda hapo. John Thuo. Huyo kijana mdogo panda hapo.
Harambee! Gilgil hoye! Gilgil hoye! Nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũguo. Mimi ndio naitwa John Thuo. Tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, mimi ndio nitakuwa mbunge wa hapa Gilgil 2027. Nĩmũkwenda tũcenjie Girigiri?
Mimi nimezaliwa hapa Langalanga, nimesomea hapa Langalanga. Vuguvugu la maendeleo linakuja kuanzishwa hapa na John Thuo. Mũgĩkũyũ augaga njamba ti kĩ? Wathi wakora wĩkagwo atĩa?
Asante. Thank you. Thank you.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Huyu mheshimiwa ambaye alitusaidia sana pale Ol Kalou siku ile tulikuwa na by election, Mheshimiwa PM Njoroge.
Gilgil hoye! Gilgil hoye! Wana Gilgil, mimi nataka niwaambie wale watu wote wamesimama kiti ya mbunge, yule ambaye tu ako na sera na ajenda ya kubadilisha Gilgil si mwingine ni PM Njoroge, sababu ako na ajenda kubwa ya kuangalia watu wa chini, tupunguze school fees sasa ikuwe ni 1000 per term, sababu pale Kipipiri ni 500, pale Mukurweini ni 500.
Asante. Thank you.
Kwa hivyo pia hapa inawezekana. Ni kweli si kweli? Mungu awabariki.
Wapi Anthony Kihonge? Anthony Kihonge?